Niende kwenye mada inayosema sheria kandamizi za Magufuli kutumika hadi leo, CCM ni ile ile. CCM ni ile ile na itaendelea kuwa ile ile, Damaria. Yaani CCM ni ile ile, tukiipa ridhaa ya kuendelea kuwepo itaendelea kuwa ile ile. Naomba tu niwakumbushie labda kama jamani watu mmesahau. Mnakumbuka kwamba wakati ule wa uchaguzi 2020 Mheshimiwa Samia Suluhu alikuwa akipita akiomba kura, aliambia kabisa watu wakati wa kampeni kwamba aidha mtuchague msituchague, lazima tutashika dola. Na hakuishia hapo, baadaye alivyokuwa amekuwa rais alituambia Watanzania kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja. Kwa lugha nyingine, sio kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja kama ni ndugu au wanajenda sawa au whatever, ni kwamba wanaongozwa na system moja. CCM wote wanaongozwa na system moja ambao kazi yao wamejiweka pale kale ka kikundi ambako mimi sipendagi kusema kwamba ni chama, napenda kusema ni watu fulani wenye nguvu ambao wameamua tu kukaa pale wakiwa na lengo lao moja, kuona kwamba wataitawala hii Tanzania kuanzia ilivyopata uhuru mpaka sijui labda mwisho wa dunia hii, tusipoamua Watanzania kudai nchi yetu, kwa sababu hawawezi kuachia hii nchi, kwa sababu wanajua wanachokipata kwenye hii nchi yetu, kwamba wanaweza wakafanya decision za ya nchi yetu iendeje, mali zetu wa Tanzania ambazo Mungu ametupatia zimilikiwe na nani. Wanaweza kuamua nani aishi sehemu fulani na nani asiishi sehemu fulani. Wanaweza kuamua nani aishi duniani na nani aondoke duniani, kwa sababu wameshikilia dola. Wameshikilia dola wakisahau kwamba hii Tanzania ni nchi ambayo inaongozwa na katiba na kanuni. Wakaona kwamba tukifuata kanuni na katiba inavyosema na sheria za hii nchi tutabanwa, hatutoweza kuongoza vile tunavyotaka. Wakaamua kujiwekea kinga ili wasiguswe, kwamba aharibu kitu fulani, amess up na nchi yetu na hatuna sehemu yoyote ya kumshtaki. Kwa ametoka kuongea hapo kaka, nimemsikiliza mpaka nikapenda pointi yake, nimesahau jina lake. Wewe unafanya mambo mema, hauna nia mbaya, nia yako ni nzuri ya kuongoza wananchi wako vizuri, ukatumia cheo chako ambacho umepewa na katiba kuwa pale top kwa ajili ya kuwaridi wananchi wako, waishi vizuri kwenye nchi yao. Kwa nini uweke kinga kama huna nia mbaya? Obviously kiongozi mzuri angependa kupata viongozi ambao wanawajibishwa, kwamba mimi ni mtu mzuri, nataka labda mali, pesa za Watanzania, pesa za labda za tuongelee sekta ya afya zitumike vizuri. Nitakapokukuta unatumia hizo pesa tofauti, ninachotaka mimi kama kiongozi mzuri kuona ufanisi wa watu wangu, afya yao, ni kwamba nitahitaji uwe responsible. Na uwe responsible vipi? Ni kwa kushtakiwa chini ya taratibu na kanuni za sheria ya nchi. Lakini wewe unaamua kuweka kinga kwamba mimi nakupa kinga, wewe do whatever you want, do whatever you wish, hakuna mtu yoyote wa kukufanya chochote. Kwa hiyo ukishaona hivyo, Damaria, haya yanapitishwa, yana baraka. Jana nilitwiti nikasema, angalieni hapa tulipofikia, kwamba mimi nadhani ningekuwa rais au ningekuwa kiongozi yoyote wa juu, mimi kipaumbele changu kama Waizmami ningekuwa ni kulinda uhai wa Watanzania, afya ya Watanzania na uhai wao, nikiamini kwamba wenyewe ndo wamenipa ridhaa ya kuwa kwenye kile kiti ambacho niko nacho, kwamba yale madaraka mimi ningekuwa mtu tu kama wao. Ila sasa hivi ninaitwa rais au ninaitwa waziri au ninaitwa mkuu wa majeshi au ninaitwa labda mkuu wa polisi, ni kwa sababu tu kuna watu ambao wamenipa hiyo ridhaa ya kuwa hapo. Kwa ningelinda uhai wao, ningelinda afya zao kwa jasho na damu na kwa nguvu zangu zote ambazo Mwenyezi Mungu amenipatia. Lakini kwa sababu these people wanajua kwamba sisi hatujawekwa pale na hawa Watanzania, hawajatuweka pale, tunajiweka sisi wenyewe. Kwa sababu kwa nini nijali? Kwa nini niwajali? Angalia Damaria, nilikuwa nimekaa leo nasoma idadi ya watu ambao wanaripotiwa watu kupotea. Nasema mbona Tanzania tunaisha? Mbona Tanzania tumekuwa kama vile hatuna vyombo vya ulinzi ambavyo vimeapa, ambavyo vinalipwa na sisi wa Tanzania kwa ajili ya kulinda haki, uhai wetu na mali zetu. Mbona watu wanapotea? Yani binadamu anapotea kama kuku. Yani anapotea, anatoka asubuhi alafu harudi, zinahesabika wiki, Yanahesabika masaa, siku, wiki, miezi imetoka. Wazazi wanabaki hawajui mtu alikufa, huyu mtu ameenda sehemu atarudi. Yaani Watanzania wanaishi kwenye maisha ambayo hakuna wa kuwasaidia. Ni nani atakayewasaidia kama viongozi wenyewe ambao tumewapa dhamana wanashindwa kufanya hivyo? Na najua hawana uchungu kwa sababu hakuna mtu ambaye amewapigia kura hawa watu. Yaani mtu angejua kabisa kwamba Damaria, mimi leo hii labda natokea Songea, Wanasongea ndo wamenisababisha niwepo hapa, alafu wanapotea tu wanasongea, alafu mimi siongei. Hivi nikirudi nitaenda kuambia nini? Kwa lugha nyingine ni kwamba hutorudi kwenye hicho kiti. Lakini kwa sababu sasa wanaona kwamba sisi tumejiweka hapa, pesa zetu labda nguvu zetu, ubabe wetu ndo umetuleta hapa, umetuweka kwenye hiki kiti, so what to do? Kama pesa ndo zimeniweka, I have to find more money ili niendelee kuwa pale. Nitaiba. Ndo maana unaona ripoti ya CAG inaonyesha pesa ambazo zimeibiwa. Mimi mpaka nikaa nasemaga hivi, hizi pesa jamani, hivi Tanzania tuna pesa kiasi gani? Yaani pesa zinakusanywa alafu zinapotea tu, hazijulikani zimeenda wapi, alafu hakuna watu wanaoulizwa. Miradi inawekewa zero mbele, alafu yani watu hawajali, yani kama vile taifa halina kiongozi. Ni kwa sababu kila mtu akikaa kwenye kiti anajua kwamba pesa ndo zimeniweka hapa, pesa ndo zimeniweka kwenye hichi kiti, so I have to find more money ili baadaye hizi pesa zinirudishe hapa tena, kwa sababu sio ridhaa ya wananchi wameniweka hapa, na hana haja ya kuwapambania hawa wananchi. CCM kila aliye pale, tunawaona wabunge wetu wote walio mle, asilimia kubwa waliwekwa na marehemu, sijui na ndo marehemu sijui ndo hayati, waliwekwa mle na Magufuli kwa kubebwa tu, kwa kutumia pesa ya Watanzania ambao wengine ni wapinzani walikuwa wananunuliwa, wengine walikuwa wanaunga juhudi, wengine walikuwa wanafanya nini, ni shagara bagara. Walivyo pale, kila mtu pale, hakuna mwenye uchungu, hakuna uchungu wa mtu yoyote pale anayesema hivi mimi jimboni kwangu nikirudi nitawaambia nini, ile barabara mbona haijaisha? Niliona bunge fulani ni lipi lilirushwa ambalo nilikuwa sijui ni bunge la wapi, nikasema natamani ili bunge lingekuwa la Tanzania. Mtu anaongelea kitu chake cha maana, afu labda inayohusu watu wake, wewe unaamka sijui unapiga, mtu anabeba kiti anakupiga kwa sababu anajua Damaria, these people brings me here, watu wangu ndo wamenileta hapa, nikimess up hapa, nisipowapambania muhula mwingine sitarudi humu ndani. Lakini wakwetu, umeona mtu akiingia pale anasema mimi naona vazi la rais umependeza sana, ndio liwe vazi la taifa. Mwingine akiingia pale anasimama na yeye ili aonekane kama yupo, anatuambia kikokotoo mbona hakina shida, wastaafu wanaishi maisha mazuri. Yaani hawahurumii hata hawa wafanyakazi. Hawafikiri kwamba hao walimu, hawa sijui ni polisi hao ambao wenyewe wanatubuguzi na wenyewe ndio hivyo. Wafanyakazi wa serikali jamani, mtu anakuja kustaafu ni stress, maisha ni magumu, hakuna anachoambulia, lakini kwa sababu wenyewe wanapokea pesa nzuri, handsome money, haina shida, wanajua wanavyopiga dili za serikali, wanajua wanavyopewa viposho, wanasaini mikataba ambayo haina tija, wanaona kwamba kikokotoo ni kizuri. Wewe assume kweli mbunge kama huyo kweli unasimama pale unasema kikokotoo hakina shida. Mwingine anasimama pale anakuambia wapinzani hapa Tarime wajipange kwa sababu hatuna, yani unajifikiria hivi jamani, hawa wabunge hivi kweli kweli wana nia ya dhati ya kuwatetea wananchi? Ukiangalia kuanzia China huko kwenye mashina huko unakuta viongozi ni wababe, ardhi ya mtu inauzwa wala hajali. Yani wenyewe wanachofanya ni kulindana tu, kulindana tu. Yani CCM inapofika kwenye ishu ya maslahi ya chama chao, ndugu zangu, hawa watu wanapendana kama wamezaliwa tumbo moja, na yani zaidi ya tumbo moja, kama ni mapacha. Ni kwa sababu system inayowaongoza ni moja, sio kwamba wanapendana maybe kwa sababu gani sijui, ni kwa sababu lengo lao ni moja la kuwafilisi Watanzania, la kuwafanya Watanzania tuishi kama vile hatuko kwenye nchi yetu, ya kuwafanya Watanzania tuteseke, waibe pesa zetu, waibe resources zote, wajinufaishe wao na watoto wao, yani wenyewe waendelee kuongoza tu. Ndio maana unaona watoto wadogo, mtoto baadaye awe shule, Unamkuta mtoto yuko amevalishwa magwanda, sijui mwingine ni katibu wa nini, sijui mwingine ni wa nini. Unajua these kids they still young, wanahitaji muda wa kucheza, wasome, wapitie umri wao, mambo yao yanayowahusu, wajue duniani. Lakini unakuta huko kwenye mambo makubwa, wazazi wanabidi wawapushi humo, kwa sababu wanajua kwamba tunatengeneza generation ya kwetu CCM. After me kuna mwanangu atakuja, na after mwanangu kuna mjukuu. Ndio maana unaona hii nchi yetu ukifuatilia kwa makini kabisa, ukatumia jicho lako la tatu, utaona kila aliye kwenye nyadhifa ya serikali hii kabisa ambayo yuko wadhifa mzuri Damaria, hakuna mtu from nowhere. Hakuna mtu from nowhere kwamba ana qualification, labda qualification zake zimemsababisha afike pale. Lazima utakuta kuna mtu ambaye yuko juu ambaye alishika mkono wake kuwa pale, na kwa sababu umeshikwa mkono na mtu ambaye ni fisadi, obviously na wewe utakuwa fisadi, utakuwa unalinda masirahi yake. Kwa unakuta ni kasaiko kanaenda hapo, unakuta mtu ni labda ni mtu yuko kwenye ni dokta, labda ni dokta, lakini kwenye hapo kwenye udokta kuna kitu anafanya, kuna dili lake anapiga, nesi hivyo hivyo. Yani ni kamzunguko ka watu waovu wamewekana hapo, kwa sababu huwezi kukuta mtu ambaye amepata kazi kwa qualification yake tu from nowhere. Yani ni vimemo vina kazi. Kimemo vikianza, nchi ikiwa ya vimemo, lazima result ya hiyo nchi itakuwa ni mbovu, kwa sababu kila mtu atakuwa akifanya kazi kupay back yule aliye ambaye amemuweka. Watu wanaangaliana, wewe ni mtoto wa nani? Wewe ni labda mtu fulani ni nani yako, mna uhusiano gani? Maisha yanakuwa hivyo kwa sababu CCM they have chosen to do that ili waendelee kutucontrol, ili waendelee kutufanya sisi tuwe watumwa wao, na hii nchi waitawale wenyewe wanavyotaka. Na Watanzania tusipoamua sisi wenyewe kusema kwamba jamani, sasa enough is enough, mmetawala miaka yote hii, miaka karibia sasa 63, hatuoni chochote ambacho mmefanya, hatuoni chochote ambacho tunaweza Watanzania tukasimama tukajivunia, na wewe ukajipiga kifua ukasema mimi ni Mtanzania. Bwana, tunaongoza kwa kitu fulani bwana. Hakuna kitu cha hivyo. Sisi kila siku ni watu wa Tanzania kulia. Leo hii tunaambiwa cheti cha kuzaliwa hakionyeshi Utanzania wako, wala kadi ya NIDA haionyeshi Utanzania wako. Sasa tunawaza, Mungu wangu, kwani sisi Utanzania wetu uko kwenye mikono ya watu? Inamaanisha mtu sasa hivi anaweza, Dada Maria, akaamua tu akasimama akakwambia mmetofautiana huko nini nini, wazimami anaongea sana, unaambia wewe sio Mtanzania. Wanaangalia tu kwenu unatokea wapi pale, kuna mpaka wa nchi gani, wanakuambia wewe sio Mtanzania, kwa sababu tumeshaambiwa cheti wala kitambulisho cha NIDA wala nini havidetermine kwamba wewe ni Mtanzania. Sasa unakaa unawaza hivi, hapa tunapoelekea ni wapi? Leo ukiongea tu chochote unakamatwa. Uhuru wa habari umefungwa, yani unapatikana kama vile watu tunauza drugs. Unaona kitu kabisa hiki nataka kukiongelea, jamani, watu wanapotea. Mtu anasimama pale Boni, anasimama Marisa, amepewa ripoti na watu wana familia, jamani, ndugu yetu kapotea hivi na hivi na hivi, anaipublish, jamani, kuna mtu amepotea, ni Mtanzania mwenzetu, tuko responsible kumuongelea Ili tuweze kuona ni wapi anapatikana, ni yuko labda yuko hospitali, labda akagongwa na gari, whatever. Lakini unamuita pale, unaenda nyumbani, unaenda kumsearch. Sasa nashangaa hivyo vifaa vinavyoonyesha uchochezi vinapatikana nyumbani, unaenda kusababisha peace ya ile familia. Hizo zote ni kama kutocha Damaria. Wanataka kuwafanya familia ikose amani. Maana pale mke wa Boni naye ataanza kumwambia bwana, unasababisha familia tunakuwa hatuna amani, watoto wanaona askari wanakuja nyumbani, kama kuna wazazi pale labda yuko nao, wazazi wataanza kuongea, mwanangu, haya mambo achana nayo, fanya nini, ili watu wote wafungwe midomo, watu waendelee kupotea, watu waende kupotea tu na asiwepo mtu wa kuweza kuongea kwamba jamani, Watanzania wanapotea. Mimi nasema kama serikali kweli haihusiki na haya mambo, mimi nisema kama serikali tukubali serikali basi tumeamua tuseme kwamba jeshi la polisi halijui chochote kuhusu hivi, halijui kuhusu chochote hawa watu wanapotea wanaenda wapi, ni kina nani wanaopoteza watu. Kweli wameshindwa wenyewe sasa kutumia intelijensia yao walivyosoma kuweza kujua, je, ni hao wanaopoteza watu ni kina nani? Hamwezi mkatoka from nowhere mkatuambia kwamba siku hizi vijana wengi wanapotea kwa sababu ya mambo ya mapenzi, vijana wengi wanatembea na wake za watu, sijui nini. Such weak reason.
Inamaanisha huko zamani watu walikuwa hawapotei, kulikuwa hakuna mapenzi, kulikuwa hakuna watu wanaotembea na wake za watu. Kweli serikali kabisa, jeshi la polisi tumewaajiri, mnalipwa mshahara, hiyo ndo kazi yenu ya kulinda usalama wa Watanzania. Mnashindwa nini kuweza kuweka kambi, mseme sasa tunatafuta hawa watu wanaopoteza watu? Mnashindwa nini? Na wakati kama ni ujuzi mnao, ndio maana mmeweza kuwa jeshi la polisi, mmeaminiwa na Watanzania na serikali, mlinde taifa, mna usalama wa wananchi na mali zao. Watu wanapotea kila siku. Yaani nilikuwa nasoma hapa leo karibia rekodi ya watu ambao wameshapostiwa hii wiki. Sasa hivi watu wanaenda wapi? Kuna shimo wanaenda kuwekwa. Ni nani anayehusika kuua watu? Basi tuseme sio jeshi letu la polisi jamani. Ni kina nani hawa ambao wamelishinda jeshi letu la polisi? Basi wanajeshi waingilie kati. Tuliombe kabisa jeshi la Tanzania liingilie, jeshi la wananchi liingilie, litusaidie. Ni kina nani hawa wanao wapoteza Watanzania wenzetu? Uhai wa binadamu ni kitu cha thamani sana sana. Yaani mnavyoona unaamka asubuhi unakuta fulani amepotea. Mara anapatikana sijui amekufa, mara sijui amegongwa, mara amefanya nini. That is, yani hizi ni kama sijui propaganda, sijui ni kama ni nini. Kwa jamani mimi nasema kwa, lakini hawa jeshi la polisi ikitokea leo mfano Chadema wakati hawajapewa au chama vyovyote vya upinzani hawajapewa kibali cha kuandamana, alafu wakapanda kuandamana, wakawa wamepanga, hata wangepanga kwamba wataandamana wakapanga saa 8 za usiku, hili jeshi la polisi litajua. Watakwambia tuna intelijensia kali sana. Sasa kwa nini hii intelijensia wasiitumie kuweza kujua ni kina nani hao wanaopoteza wananchi wa Tanzania? Mtu kuzaliwa kuwa Mtanzania kwanza lazima uwe na ujiproud, kwa sababu una haki ya kuishi kwenye nchi yako na unalindwa na jeshi la polisi kwa sababu katiba imewapa idhini ya kutulinda sisi, na sisi ndo tunaowalipa mshahara ili watusababishe tuwe salama kwenye nchi yetu. Ni kwa nini wanakaa tu wana relax, wanakimbilia kushika watu wa kawaida kina Sukunuku, sijui huyu amemtukana rais, sijui huyu amefanya nini. Kuna mtu ameongea Bukoba pale, yule kijana UVCCM Damari ametoa kauli ambayo ukiwaza mpaka unaogopa. Unawaza huyu kijana mtoto mdogo hivi alipata wapi courage ya kuongea yale maneno mazito mbele ya halaiki ya watu, kama yeye hatumiki kama speaker tu, kuna watu huku nyuma ambao wanamwambia. Akaja kutuambia kiongozi wake anamuonya tu like ni mtoto pendwa, anakuambia usirudie, usifanye nini. Serious. Ashumu hiyo kauli ingekuwa imetolewa na wapinzani, sasa hivi nini kingekuwa kimetokea? Kwa ukiangalia kwa jicho lingine unaona kama like hawa polisi hawako serious. Inavyokuja issue ya za maana, matamko ambayo yanatikisa taifa, ambayo yanatusababisha watu tunakuwa kwenye taharuki. Unaogopa kama tumeambiwa kwamba ukikosoa, ukimsema mama sijui utatafutwa, ukifanya nini. Hawahusiki nazo, hawahusiki na kauli nzito za watu kupotezwa, Lakini wanakuja kuhusika na vitu vya kawaida tu, vitu vya kawaida, sijui wewe umefanya nini, wewe umemtukana huyu, wewe sijui umeongea hivi, wewe umepost, unazua taharuki. Anazuaje taharuki wakati kitu hicho ni cha kweli? Huyo mtu kapotea na familia yake kabisa inathibitisha kwamba huyo mtu amepotea. Kwa mimi niwaambie tu kwamba jeshi la polisi, mimi imani na wenyewe kwa kweli nimetoa kabisa, nikiwaita kwamba wanatumika na chama cha CCM, na wenyewe ni CCM, ni ile cabinet ambayo inatumika kuisaidia CCM iendelee kubaki madarakani. Naomba wasinikoti vibaya, kwa sababu matendo yao wanayoyafanya yanasababisha tuone. Niona kaka mmoja ameposti anasema askari mmoja alijifanya mfanyabiashara akamnyang'anya milioni 19, anaonyesha mguu wake alivyokuwa alikuwa polini. Hivi jambo kama hilo si ndio litakiwa IGP sasa aende kulishughulikia mwenyewe, aite yule kijana yupo hajafa ni mzima, elezea ilikuwaje. Alinyoshe jeshi, anyoshe polisi wake wawe kweli kwenye mstari. Lakini kwa sababu wale askari hawa wadogo Damaria they just learn from their parents. Mimi nilisema hii system huku juu ukiwa mbovu lazima mpaka kwenye roots kote kutakuwa kubovu. Kama huko juu kukiwa kuna giza, mpaka kwenye roots kutakuwa kuna giza. Mama ukiwa mbovu ndani, wewe wazazi nyie ni wabovu ndani, mnatukanana, mnafanya nini, result yake tutaiona tu, tutaona kwa watoto wenu, kwa sababu watakuwa wanafanya yale ambayo nyie mnafanya. Kwa hawa mnaona wanafanya haya mambo mabaya kwenye society, They just not come from nowhere. Wana learn kutoka kwa wazazi wao, wana learn kutoka kwa viongozi wao. Wanajua tutasema hiki, tunafanya hivi, kwa sababu wanakisikia ndani ya chama. Chama cha CCM kingekuwa kiko clean, hakikubali hizo kauli mbovu mbovu, kinaingia madarakani kwa kweli kwa kupewa ya authority na wananchi. Unadhani nani angeweza kusimama akaleta hizo kauli za nini? Huyu mbunge aliyesababisha kaka wa watu Mtiganda mpaka amekufa, yupo tu anapeta. Yani pamoja na kaka wa watu kutoa maelezo kwamba huyu ndo alionisababisha, ndo alionipiga, ndo aliofanya nini, wala hata hashtuki. Unamuona yuko tu mtaani anapeta, yuko ameshikana mkono na rais, hana shida. Sasa je, watu tukisema kwamba haya mambo yote wanayoyafanya hawa watu wana baraka kutoka kwa viongozi wao, na hao viongozi wana baraka kutoka kwa viongozi ambao ni viongozi mwenyekiti wa chama chao, tutakuwa tunakosea eh? Mimi uniletee kesi kwamba jamani mtu fulani amekufa na aliyesababisha kifo chake ni mtu fulani, mimi ni mwenyekiti wa chama changu. Sijui utaponea wapi. Unaharibu reputation ya chama changu. Siwezi nikakubali mimi nikiwa kama mwenyekiti. Lazima nikuwajibishe, uwe mfano kwa wengine. Lakini jambo linaletwa kawaida tu, watu wanaona kama anayeongea hapaswi kusikilizika. Anayeongea ni rubbish, hakuna anachokiongea. Ili uwe Mtanzania unaonekana kama wewe ni Mtanzania, maybe uwe CCM, na sio uwe CCM au CCM lialia au anjanja tunaoshinda nao hapa kila siku. Uwe CCM kwenye top rank. Wanaonyesha kwamba wewe ndo Mtanzania. Koda Maria, naomba niwaachie wenzangu na niseme kwamba Watanzania tunatakiwa sasa tujifikirie. Tumechoshwa. Watanzania watapotea mpaka lini? Tutaishi maisha ya kula mlo mmoja mpaka lini? Tutaendelea kuhangaika na mafuriko na shida zote za duniani mpaka lini? Tuamue tu kwamba solution hatuna nyingine, ni kutafuta katiba mpya. Hii katiba mpya itaweka sheria ambazo zitakuwa ziko strict pale kwamba unafanya hiki, unafanya hiki. Kila kiongozi atawajibishwa kwa wakati wake. Kila kiongozi atawajibishwa kwenye sekta yake. Kwa at least itapunguza hizi loopholes za kila mtu kuamka na mhemko yake akafanya kile anachojitaka. Kila mtu kuona kwa sehemu alipo anajiona yeye ni Mungu mtu. Itawanyang'anya CCM haya madaraka ya kuona kwamba wewe ukishakuwa CCM kwenye ka top rank, wewe ndio mwenye Tanzania, hawa watu wengine wanakusindikizeni tu. Asante Damaria.